Usiku wa leo zimechezwa mechi mbili kwenye hatua ya 16 bora ya mtoano kwenye mashindano ya UEFA Champions League huko Ulaya. Lazio walikuwa nyumbani wakiwakaribisha Bayern Munich, huku PSG akiwa nyumbani akimkaribisha Real Sociedad. Na matokeo ya mechi kati ya Lazio pamoja na Bayern Munich, Lazio wamepata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya timu hiyo kutoka Ujerumani. Bayern Munich mnamo dakika ya 67 walilazimika kucheza pungufu baada ya Upamecano kupewa kadi nyekundu na kusababisha penalty ambayo Immobile hakufanya makosa na kuupa uongozi timu yake ya Lazio na kufanikiwa kupata ushindi wa goli 1 dhidi ya timu hiyo. Kwenye mechi ya PSG dhidi ya Real Sociedad, PSG ilipata ushindi wa mabao 2-0. Magoli ya Kylian Mbappe pamoja na Bokaro yameweza kuinyanyua matumaini ya mashabiki wa PSG huku akisubiri mechi ya mzunguko wa pili ambao watasafiri kwenda Spain kucheza na Real Sociedad, huku Bayern Munich mzunguko wa pili akimkaribisha Lazio ambaye atakuwa na kibarua kizito cha kuwazuia Wajerumani kuto kupata ushindi kwenye mechi hiyo ya mzunguko wa pili. Usisahau kusubscribe, kulike na kufollow PMTV ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari za burudani, michezo na maisha kutoka nje na ndani ya Tanzania.